Na tunaendelea kuyaangazia yale ya kimichezo, yale ambayo yameonekana kuchukua nafasi kubwa, hususan tukijikita katika mechi ya hii leo, mchezo wa NBC Premier League, wanalunyasi wekundu wa Msimbazi Simba wakipeperusha bendera ya Simba Sports Club wakiweza kutoa alama zote tatu dhidi ya kigogo mkubwa ambaye alionekana kama ndo atakwenda kumstopisha Simba hii leo. Singida Black Star ameweza kupasuka kwa goli 1-0, goli la Fabrice Luamba Ngoma ambalo limekwenda kumpa Simba alama tatu. Kumekuwa kuna ukakasi baadhi ya matukio mbalimbali. Wewe ambaye ulikuwa ukijiuliza maswali, utapata wapi majibu? Jiunge na Wasamalia Media na utakwenda kupata kile ambacho kinastahiki. Langu jina ni Jiva Othman, utakuwa nami sako kwa bako na mchambuzi mdadavuzi wa mambo ya kimichezo Abdallah, karibu sana.
Asante sana, mambo vipi mzee?
Umepoa ndugu yangu?
Uko fresh?
Tukianzia hapa, tukio ambalo limeonekana kuzungumzwa sana, bao la Fabrice Luamba Ngoma wakati golikipa akienda juu Metacha Boniface Mnata, kulikuwa kuna tukio la mushkil mushkil pale. Wewe unalizungumziaje wewe kama mchambuzi wa mambo ya kimichezo ukiwa umeutazama mpira kwa jicho la tatu?
Inahitaji umakini mkubwa, pia inahitaji busara na hekima katika maamuzi ya vitu kama vile, kwa sababu mara nyingi sana magoli kama haya yanasababisha minong'ono ama minung'uniko. Nadhani Fabrice Luamba Ngoma alinufaika kwa urefu wake, kwa sababu wakati anapigwa kona Metacha Mnata aliamini kwamba mtu aliye mbele yake ambaye ni Mbaraka Hamza ambaye alikuwa kama defender wa Simba alienda kufanya harassing kwake, na alichokifanya Metacha Mnata ni kwamba kutegemea hekima za refarii. Wakati huo alichofanya Mbaraka Hamza alitumia madhaifu ya Metacha Mnata kuamini kwamba yeye atakuwa blocked, kumbe alichofanya yeye alimkataa na kumkwepa. Wakati mpira unapigwa ilionekana kabisa Mbaraka Hamza anahama eneo la tukio na Metacha wakati anaenda juu, Fabrice Ngoma kwa kutumia urefu wake misili ya twiga akascore lile goli na ilikuwa goli halali.
Lakini kwa faida ya mtazamaji ni kama kulikuwa kuna mguso wa Blazaki Hamza pale, inaonekana kama kumnyima uhuru mlinda mlango katika eneo lake la kujidai, kuweza kumgusa, ikatokea kumpa nafasi Fabrice Luamba Ngoma kutokea alikotokea na kuweza kuweka mpira kwenye net.
Kwa mujibu wa sheria za FIFA sasa hivi wanasema sio kona, hata ikiwa indirect ama direct kick, mchezaji wa timu pinzani ana haki ya kukaa mbele ya ukuta wa timu nyingine, awe straight na ule ukuta. Ni kitu alichokifanya Baraka Hamza, sio kosa, ni kitu cha halali katika soka, kwa sababu
Lakini kipa ana sheria zake ambazo zinamlinda.
tunasema sheria kama utamwingilia kipa katika mchezo wake. Mbaraka Hamza kumwingilia Metacha wakati anaenda juu. Kumbuka Mbaraka Hamza alikuwa yuko mbele na kimo cha Metacha na Mbaraka, Metacha ni mrefu. So far Metacha wakati anaenda juu Mbaraka alimkataa. Na dhahiri shairi kweli Mbaraka Hamza kuingia pale, hakukuwa na body contact. Alichonufaika na Fabrice Luamba Ngoma ni urefu wake. Kwa sababu Metacha licha ya kwamba alipishwa na Mbaraka Hamza, aliamini yeye ajigongeshe kwa Mbaraka Hamza, amshawishi refari kitu fulani, kitu ambacho Mbaraka Hamza alifanikiwa kukigundua na kumkwepa Metacha Mnata. Lakini kitu ambacho mashabiki wanalalamika maybe ni ile tukio la Mbaraka Hamza kuonekana kama ameinama, ikionekana kama vile ameweka kizingiti kwa Metacha, lakini kumbe kuinama kwake yeye ilikuwa ni mbinu za mchezo za kumwadaa goalkeeper na alifanikiwa.
Kizingiti kwa Metacha.
Nadhani kongole kwa Mbaraka Hamza kumwadaa Metacha Mnata na Fabrice Ngoma kutumia nafasi ile kuscore goli ambalo Simba limewafanya wakaa kileleni kwa pointi 4 juu zaidi ya mpinzani wao.
Goli la pili ambalo lilifungwa na Kibu Dennis Prosper. Kitaalamu unahitaji, watu wamesema ni kama linastahili zile zile, kwa nini lile limewekwa kati na hili limeonekana si goli?
Goli la Kibu Dennis, kama unakumbuka, alitumia sana nguvu. Alikuwa deeply, yani aliingia kwa nguvu zaidi na kulikuwa na migusano. Lakini la Mbaraka Hamza hakukuwa na migusano kwa sababu alichofanya Mbaraka Hamza ni kumwadaa Metacha Mnata na akadaika kweli kweli. Metacha alikuwa anasubiri huruma ya refarii, na refarii wa leo nadhani Shomari Lawi halikuwa mtu ambaye maamuzi yake kuna kipindi alikuwa na ukakasi na kuna kipindi alikuwa straight, lakini kwa lile goli ni goli za shairi halina shida.
Kumekuwa kuna matukio mbalimbali ambayo yameonekana katika mchezo wa hii leo, hususa matumizi ya nguvu. Watu wanasema kuwa ilistahili mwamuzi awe anatoa kadi za manjano ikiwezekana na nyekundu, hususa kwa yale matukio ambayo yalikuwa yanatokea hii leo. Kitaalamu ambavyo umetazama wewe hii leo, mwamuzi alistahili kutoa adhabu zaidi ya watu kucheza pungufu katika mchezo wa hii leo?
Unajua, nadhani wiki iliyopita nilichambua game ya Simba na Singida kabla haijachezwa. Nilizungumzia game itakuwa ni game tough sana. Na nilisema ni moja ya game ambazo zitaamua ubingwa wa ligi kuu NBC Premier League. Singida Big Star wana watu ambao ni very tough. Simba wana watu ambao ni very tough. Kipindi cha pili kama uliona kocha wa Simba Fadlu Davids baada ya kuona kwamba Simba wamezidiwa nguvu na wachezaji wa Singida Big Star, ilibidi na yeye aingize watu wenye nguvu. Nadhani aliingia Fernandes Mavambo, akaingia na Chama Kalabwa baada ya kuonekana Mahmoud Hussein amezidiwa nguvu. Maana kuna wakati Evans Lubanga Lupia alikuwa anawafanya defender wa Simba anavyotaka yeye, anawakusanya, anaenda nao, anapiga anapiga.
Ni miongoni mwa wachezaji hatari zaidi katika kikosi cha
Of course, lakini nadhani leo hakuwa na target nzuri kwa sababu alikuwa na shot on target 4, lakini shot on target zake zote alizofanya alikuwa na mface na kumlenga Musa Kamara.
Ya, tuliona clear chance wanakutana na Kamara ina dakika za mwisho zile watu wakasema tayari mambo.
Nadhani kama sio umahiri wa Musa Pimpi Kamara tungeongea mambo mengine, kwa sababu Tanzania zikisalia dakika na mimi sekunde kwenda off time sekunde 3 4, alikutana na free header moja nzuri kutoka kwa namba 3 wa Singida huyu Mgana Omoro, na alifanya kupiga free header, lakini alimface tena kwa mara nyingine Musa Pimpi Kamara, wakati kichwa kama kile tunasema na wenye uzoefu wanapiga kichwa mdundisho ama kichwa cha kumfanya kipa apotee. Kwa mfano Fabrice Ngoma, vichwa hivyo wanafunga sana. Goli la nne leo kafunga kwa kichwa, ni aina ya vichwa ambavyo makipa wengi wamekuwa wakifunga Fabrice Luamba Ngoma. Yes.
Okay, moja kati ya kauli zake mchambuzi Abdallah Juma ulishawahi kuzungumza ama kudadavua ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Wasamalia Media. Ulizungumza kuwa mchezo wa Simba dhidi ya Singida Black Star ndio unatoa hatima ya bingwa wa Tanzania. Hii leo mambo yamemalizika, nyama ameondoka na alama zote tatu. Hii watu waishike kana kwamba tayari bingwa amejionyesha dhahiri shairi.
Of course hii kwangu mimi ni nasema green light, namaanisha taa ya kijani. Kwa sababu mpaka sasa hii ni taa ya kijani, green light.
Taa nyekundu ya kijani.
Kwa sababu mpaka sasa inaonekana Simba amemzidi mkaribu wake ambaye ni Dar es Salaam Young Africa goli nao pointi 4 na goli 5 mpaka sasa. Maanake Simba alizidiwa, Yanga alizidiwa goli 4, leo kazidiwa goli la 5 na amezidiwa pointi 4. Kwa hiyo ninachodhani mimi ni kwamba Simba kwa sasa amekuwa na taa ya kijani. Nadhani anakuelekea Simba ni kuzuri zaidi, kwa sababu ikitokea kesho Yanga akadraw ama akafunga na Fountain Gate, maanake atakuwa amezidiwa pointi 4 pamoja na magoli 5. Hii inamaanisha ni magoli ya kufunga na kufungwa. Simba ana wakati mzuri kwa sasa, anaingia mwaka mpya akiwa kileleni. Wanasema kuna baridi sana, sijajua maana mimi sijawahi kukaa huko wala Samaria tujawahi kukaa huko, tutategemea mwakani Samaria na sisi tukae kileleni kuwakimbiza wengine.
Okay, mchezo wa hii leo umetamatika kwa mnyama kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao likifungwa na Fabrice Luamba Ngoma. Kwa maana hiyo sasa Simba Sports Club mpaka hivi sasa unampa asilimia ngapi kuweza kuwa bingwa wa msimu huu wa NBC Premier League mpaka hivi sasa, kwa kilichoonekana raundi ya kwanza wamemaliza hii leo, kiacha watani wao ambao wanacheza mchezo wa mwisho hapo kesho?
Ikumbukwe Simba amecheza mechi za ugenini mechi 8 za msimu huu wa ligi katika mechi 15. Kwa hiyo ana mechi 8 nyumbani na ana mechi 6 ugenini. Na Yanga amecheza mechi 8 katika uwanja katika jiji la Dar es Salaam akibadilisha mechi 6 ugenini. Kwa hiyo ukiangalia kwa mujibu wa takwimu za soka, Simba ana advantage kubwa sana kwa sababu ana mechi nyingi nyumbani na Yanga ana mechi nyingi ugenini. Lakini mara nyingi game hizi huwa zinaamuliwa na wao wenyewe wakubwa. Namaanisha kwamba Simba ana game na Yanga, Simba ana game na Azam.
Sasa leo ni kama kauli imebadilika, ulisema gemu ya Singida na Simba ndio itatoa hatima.
Nilisema kimuonekano hatima hii inamaanisha hata ligi kuu ya Uingereza EPL na ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga huwa inakuwa hivyo. Tunasema anayekuwa Disemba kileleni mara nyingi inakuwa mara nyingi anakuwa anafanikiwa. Hata Yanga mwaka jana nadhani Disemba alikuwa kileleni na alifanikiwa. Mwaka juzi vivyo hivyo na mwaka uliopita vivyo hivyo. Yanga Disemba alimaliza akiwa kileleni. So far so good, Simba amemaliza akiwa kileleni. December to remember. Nadhani huu ni mtazamo wangu mimi kwamba shughuli bado ipo, ikitokea itakuwa ni mambo mengine ya soka, kwa sababu Simba ana game 8 katika dimba la KMC Complex ambako ndo nyumbani. Yanga ana game 6 katika dimba la KMC Complex ambako ni nyumbani. Ikumbukwe Yanga huyo unayemzungumzia amepoteza baadhi ya mechi akiwa nyumbani na timu ambazo zimekuwa ni wagumu kwenye ligi. Naizungumzia Tabora United, wanajiita wenyewe wanyuki ama watengeneza asali.
Nyuki.
Kwa hiyo Yanga ana game na watu ambao walishafungwa nao na anabidi wafuate away. Wakati huo exactly Simba anaenda away, lakini kumbuka Simba away ana game 6, Yanga away ana game 8.
Na Simba vile vile.
Iangalie hii ligi ni ngumu sana. Hakuna atakayekubali second time ligi kipindi cha pili inaendelea apoteze kirahisi. Lakini mwisho wa siku nadhani maamuzi sasa tutayapata, game ya Simba na Yanga, game ya Simba na Azam, game ya Simba na Singida United round ya pili. Hawa wakubwa watatu inategemea nani atamfunga nani, nani atamfunga nani. Nadhani kwa mwenendo huu kama Yanga kesho akipoteza ataachwa pointi 4. La ameshinda ataachwa pointi 1. Possible kama Yanga atafanikiwa kufunga Simba kwenye mechi yao, basi lolote linaweza kutokea. Lakini kwa mtazamo wangu Simba amewasha taa ya kijani.
Swali la kujiuliza, watu wameonekana kuwa na sintofahamu nyingi. Simba mpaka hivi sasa umeonekana ukimya wa hali ya juu. Dirisha la usajili liko wazi. Kabla tuje kwenda kuangalia wananchi Young Africans wakishuka dimbani hapo kesho, dirisha la usajili liko wazi, lakini ukimya umeonekana kuwa mkubwa. Hii inaonyesha wazi kuwa Simba hawana maradhi ya kutibu ndani ya kikosi chao mpaka hivi sasa, lakini tunashuhudia katika eneo la striking force anapocheza Leonard Ateba Mbida pamoja na Steven Desse Mukwala, striker left kuliko goli. Ufungaji wa magoli umekuwa ni mgumu sana, ni hafifu. Tunashuhudia mengi wakifunga kwa mikwaju ya penalti. Hili unalizungumzia vipi mchambuzi, kabla tujatoka hapo kwenye viunga vya Msimbazi na kujiunga na wananchi hapo kesho?
Nadhani kwa swala zima la usajili Simba tumeshaona wameingiza kigezo jipya, ameingia Mkongomani Elia Mpanzu, ingawa bado hajakuwa na impact, amekuwa ni mtu ambaye mimi hajanishawishi mpaka sasa kwa sababu amecheza game ya 4 lakini hajakuwa na assist wala kuscore. Nadhani kwa kaliba ya uchezaji wake, uwezo wake, ukubwa wake, angekuwa na assist au walau goli moja.
Hajacheza muda mrefu.
Sijajua exactly dakika 76 ni muda mrefu sana. Dakika 76 kwa pro mwenye kujua nini goli, nini mpira, dakika nyingi sana. Nadhani hajakuwa na wakati mzuri. Labda tuangalie msimu mpya unaokuja. Nikizungumzia upande wa mapungufu ama madhaifu, Simba wana magepo mengi sana kwa upande wa mabeki. Nadhani beki yao bado haina ukamilifu. Wamekuwa wakikatika sana. Yaani kwa mfano leo Simba wamekatika mara 4 wakiwa na mipishano ambayo ya kutokuwa na maelewano. Nadhani kama kocha Fadlu aliliona lile na kufanya mabadiliko ya kumtoa no Chamberlain kutoka, alitoka Mohamed Hussein captain na kuingia Chamou Karaboue ambaye nadhani anawasaidia sana Simba kutokana na uwezo wake na ana hit, ana weight.
Kumtoa Chema Alon Fadlu. Mohamed Hussein.
Kwa hiyo aina ya wachezaji ambao nadhani Chamou Karaboue Simba atawasaidia. Leo nadhani mtu kama Evans Balanga Lupia amewafanya Simba waone upungufu wao na madhaifu yao. Tutakuelekea mechi ya tarehe 4 no tarehe 5 dhidi ya CX Sfaxien ya Tunisia ambayo tutakuwa ugenini, kwa sababu beki ya Simba leo haikuwa na utulivu.
Tunisia.
Singida Big Stars walipata nafasi 8 clear chance, wameshindwa kuzitumia.
Ameshindwa kuweka mpira kwenye neti.
Mabeki walionyesha udhaifu mkubwa. Kongole ziende kwa goalkeeper Musa Pimpi Kamara, anazidi kuonyesha ukomavu wake na kwamba yeye ni ya 12.
Clean sheet ya 12.
Anaonyesha ukomavu wake na alitoka kule jini kuja Tanzania kufanya kazi gani. Misri ya mtu ambaye tunaweza kusema nyani, wanasema wenyewe, amecheza mipira mizuri sana leo, kitu ambacho ni nyanda wa boli.
Nyanda wa boli.
Lakini ukiangalia Simba upande wa striking force pia utulivu bado. Ateba leo kaingia dakika 90 plus, lakini muda sio mkubwa sana kwake Simba.
Steven Desse Mukwala.
Ekizati si walaumu sana Simba kutokana na watu walikutana nao leo. Singida wana watu mzee, ulikiangalia mtu kama huyu bwana mdogo anaitwa kutoka Ghana, Wesi Omoro, amefanya kazi kubwa sana, kazi kubwa sana, maarufu cha K juu.
Nyumbani pale napenye kuna kazi katika dimba la kati pale.
Kulikuwa na mtu maarufu cha K, kuna mtu anaitwa nani huyu ambaye kwa sintafu wa Simba, Kennedy Juma, amepiga mipira juu yote ameiwini. Yaani mipira juu yote Simba leo walifanikiwa kufeli, waliiwini wao. Kuna mtu hata Kofi alitoka Ghana, sentafu mwenye rasta mwenye nguvu. Yaani Singida wana watu kiasi kwamba Simba leo walipoteana. Walipoteana na maanisha walipoteana kweli kweli. Kwa kuwa wameshinda game moja, basi tuwape pongezi, tusubiri game ya kesho.
Okay, tukifunga hapo na kumaliza na hili, welcome ya Feisal inahitajika, na kama inahitajika, ukimya umekuwa ni mkubwa. Limekaa vipi hili? Tuame twende tukawatazame wananchi.
Wananchi kama wananchi, gari yao imeshawaka moto. Kwa kweli.
Kwa Feisal hapa ni kama unaruka hivi.
No, kwa Feisal kuwazungumzia panakuwa pagumu kwa sababu bado mchezaji ambaye ana mkataba halali na Azam, na ukizungumzia mchezaji mwenye mkataba kwa kweli inakuwa ni makosa, lakini tetesi, sisi tunasema ni tetesi, na kwenye soka tetesi haramu zinaruhusiwa. Inasemekana Simba wanavunja kibubu, lakini kocha aliyewahi kuwa kocha wa Yanga, au wa benchi la ufundi la Kaizer Chiefs, Profesa Nasreddine Nabi, pia inasemekana ameongeza mzigo mara mbili waweka Simba. Sasa tutaangalia Azam wanataka pesa ama wanataka uzalendo kumbakishia Feisal nyumbani, lakini Profesa Nabi amedhamiria, maana ameweka kibindoni milioni 700 za Kitanzania na Simba inasemekana wameweka milioni 400. Kwa hiyo tutaangalia Feisal anataka mzigo ama anataka kuonekana akiwa nyumbani bado anashine. Kwangu mimi lolote linaweza likatokea, lakini kwenda Simba Feisal ni asilimia 45 katika 100.
Simba kwa hiyo wasubiri, na tukitoka hapo na kujiunga na viunga vya Jangwani hapo kesho wakishuka dimbani dhidi ya Fountain Gate, mchezo wa kuhitimisha raundi ya kwanza.
Wasubiri sana.
Bana, mambo yatakuwa vipi katika mchezo wa kesho? Ameshashinda, wanaingia na ile motivation ya kusema kwamba Simba ameshinda na sisi tunatakiwa tukafanya jambo. Unautazama mchezo kwa namna ipi mchezo hapo kesho?
Kesho ni mchezo upande mmoja. Kesho ni mchezo upande mmoja.
Kwa nini tena?
Ya, kwa sababu Yanga ni timu ambayo imebadilika, imekuwa na improvement kubwa sana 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 sana. Game ya mwisho Singida Fountain Gate wakiwa nyumbani na Namungo walifanikiwa kutangulia kwa goli moja la kwanza lililofungwa na mchezaji wao Huyu bwana mdogo Salum Kiimbo aliyekuwa Mtibwa Sugar, na baadaye Mtibwa alifanikiwa kusawazisha na kufunga goli la pili na mechi no, sorry, si Mtibwa, sio Mtibwa na Mungu wakafanikiwa kusawazisha na kufunga goli la pili. Fountain Gate akifa katika dimba lao la Manyara pale 2-1. Uchezaji wao umeonekana wamedrop, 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 wamedrop na wamepoteana. Sijui shida ni kitu gani. Kwa aina ya uchezaji wa Yanga, Fountain Gate wasipoangalia, inawezekana Yanga wakafunga ligi wakiwa na wiki mkononi kwao, sio chini ya goli 7.
Sasa bana, klipu inahifadhiwa hiyo.
Sana kwamba hifadhiwe na mashabiki wa Wasamalia Television Online. Hii ichukueni kama ninavyowaambia, kama sio wiki mkono kesho mtu anapokea. Kwa aina ya uchezaji wa Fountain Gate kwa mechi ya mwisho leo, Yanga moto wao umewaka sana.
Mkono anapokea.
Ukiangalia Prince Mpumelelo Dube amekuwa na mfululizo wa gemu 4 mfululizo kwenda nyavuni. Bwana mdogo Clement Mzize amerudi katika kiwango kikubwa sana na goli 5, na goli zake 5 zote ni goli zenye uwezo, sio za kubahatisha tuseme labda alipiga free kick, penalty ama na ni goli ambazo anazifunga kwenye ustadi wa hali ya juu.
Goli 5.
Na kuhakikishia kesho Yanga anashinda goli nyingi sana, ni mechi ya upande mmoja.
Mechi ya gepu lililobaki unasema mpira unadunda. Dakika 90 ndio zitaamua uhalisia wa mechi hiyo ya hapo kesho dhidi ya Fountain Gate. Tunaweza kushuhudia maajabu ya football, maajabu ya mpira yakitokea hapo kesho na watu wakibaki mbali kwa alama, tunaweza tukasema zote si moja tena.
Sio kwa Yanga Sidi Ramovic. Sidi Ramovic amekuja na mfumo ambao watu wanawatisha kweli. Wenyewe wanasema wewe uogopi, lakini sisi Wasamalia huwa hatuogopi kwa sababu tunaamini tunachokifanya.
Gusa.
Gusa achia wenzetu kileleni. Na hii nadhani Yanga imewaingia hii falsafa, sio tu wapenzi, mpaka wachezaji wenyewe sasa wameingia na ile gusa achia wenzetu kileleni.
Gusa achia twende kwao.
Ingawa ile gusa achia twende kwao imebadilishwa sasa hivi ni gusa achia wenzetu kileleni. Nadhani imewapa hiyo majibu hiyo kwa mechi mbili tumeona wapiga 4-4-4G. Kwa hiyo na kuhakikishia kesho ni mechi ya upande mmoja.
Mechi ya pande moja.
Kama sio wiki basi Fountain Gate atakula goli 5.
Okay, mchambuzi wa mambo ya kimichezo, watu wangependa kusikia Fountain Gate anapaswa kuingia namna ipi, au anapaswa kuingia kwa kumheshimu Yanga, aidha anapaswa kuingia namna ipi ili kuhakikisha kuwa anawawini Young Africans na makali takriban mechi tatu hizi mfululizo.
Atake astake, Singida Fountain Gate lazima aingie akiwaheshimu Yanga. Na nina hakika kesho watacheza sana chini. Watakuwa sana nyuma ya mpira kuliko kwa juu ya mpira. Na kwa aina ya uchezaji wa Yanga sijui, maana hatujamwona mechi tatu mfululizo Max Nzengeli mpia, sijui ana shida gani, lakini nimeona leo akifanya mazoezi na tunasikia kuna maingizo mapya ambayo watu washapata leseni na vibali wameweka kwenye, wanasema wenyewe wanawaficha. Unajua Yanga system yao za ndani, lakini habari zenye uhakika, kwa sababu Yanga wana system yao.
Za ndani hizo sasa.
Kocha Jeupe wanatangaza saa 8 ya usiku ama saa 7 ya usiku. Game inacheza kesho saa 11, sasa hivi ni saa 1 Wasamalia tuko live, hatujui kitachofanyika kwenye kocha Jeupe pale Salamanda ofisini kwa GSM Big Boss wa Yanga, lakini nina uhakika kwa mechi ya kesho Singida Fountain Gate kazi wanayo.
Singida Fountain Gate kazi wanayo.
Kazi wanayo kabisa kabisa.
Young Africans wataingia namna ipi?
Yeah.
Tukimalizia malizia hapo.
Nadhani Yanga system yao ni ile ile. Gusa achia tuwenzetu kwao. Yanga wanatumia sana 4-3-3 wakiamini kwamba viungo watatu chini, viungo watatu juu. Hujui striker nani, hujui nani anakufunga. Speed yao Yanga ndio inayofanya mimi nimeoga zaidi kuogopa, kwa sababu wamekuwa na speed kubwa sana. Wanashambulia kwa pamoja, wanarudi kwa pamoja. Ukiangalia beki zao, center back wa Yanga Dickson Job, Mohamed Abdallah Bacca wamekuwa ni mabeki ambao kwangu mimi ni mabeki makatili sana. Hawajaruhusu magoli mengi sana ingawa wamezidiwa goli 5 na Simba, lakini sijajua kesho ataanza nani kati ya Yao Kouassi ama bwana mdogo Kibwana Shomari, lakini ninavyojua kukuwa na mechi tarehe 5 na TP Mazembe, rotation itakuwa kubwa kesho na tunaona mabadiliko.
Naye ameonekana kupongezwa sana na baadhi ya nyota mbalimbali. Tumeshuhudia hata katika peji za Instagram, Kibwana Shomari alishuka Simon Happy God Msuva pamoja na Mbwana Ali Samatta pamoja na wachezaji wengine wa ndani. Mechi ya kwanza ambao walipewa nafasi wakionekana kupongeza kitu ambacho wamekifanya. Hii inaonyesha wazi kuwa kazini kwa Yao Attohoula kuna kazi.
Hapana, bali nyingine mzee, tukimzungumzia Yao Attohoula Kouassi jeshi ni level nyingine. Kibwana Shomari ni mchezaji mkubwa, ni performance kubwa. Simkatai ama simshushi wala simnyimi matumaini, lakini hajafikia bado viwango wala level za Yao Attohoula Kouassi. Ingawa alichokifanya kwenye mechi mbili alizoanza zimekuwa ni kwake zenye mafanikio makubwa. Sio tu kupongezwa na kina Simon Msuva pamoja na Mbwana Samatta Popa, hata mashabiki kwa macho yangu naona kushuhudia wamechanga 970,000 wa kumkabidhi mkononi kwa kazi aliyofanya. Maana yake wame appreciate kitu ambacho anakifanya Kibwana Shomari. Unajua sio mbaya. Kibwana Shomari ni aina ya mabeki ambao Yanga walifanyika nao mwaka juzi kwa kufanikiwa kucheza fainali ya kombe la shirikisho kwa Federation. Yeye ndio alikuwa mtu ambaye alianza mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho fainali. Na Nabi ilifikia hatua baada ya Lomalisa kuumia akamwambia Kibwana Shomari na kuamini, nenda kushoto kulia, mwache Dickson Job. Bado Kibwana alionyesha uwezo mkubwa sana. Ni aina ya mabeki ambao wagumu, ving'ang'anizi, wanaojua kukaa maeneo mazuri, wanaojua kupiga cross, wanaojua ni king'ang'anizi. Unajua akiamua kumng'ang'ania mtu Ikumbuke Chama wakati yuko Simba hajakuja Yanga alishawahi kuomba sabu kwa Kibwana Shomari. Alitoka kushoto akaenda kushoto.
Hata Morrison alipata ugumu.
Morrison alikutana na Yoali, Kibu alikutana na Yoali. Kwa hiyo ni aina ya mabeki ambao Tanzania Mungu ametujalia kuna vipaji ambavyo tuvitunze na tuviangalie. Ila kwa mechi ya kesho rotation itakuwa kubwa sana. Tutegemee kuona sura ngeni nyingi sana kesho, kwa sababu kesho ni tarehe 30 kama sikosei, na Yanga wana game tarehe 5 na TP Mazembe. Kwa hiyo Sead Ramovic hatokubali kutumia mastaa wake wakubwa wengi kwenye hiyo mechi, akiamini kwamba anajiandaa na mechi ya mzunguko wa pili ya klabu bingwa barani Afrika, lengo kujinasua pale alipo kwenye pointi moja baada ya kucheza mechi tatu.
Nikirudisha maiki kwa mara ya mwisho kwa tathmini na mtazamo wa haraka haraka, tukimaliza hili, nani unampa nafasi kubwa ya kuweza kutoa NBC msimu huu kwa mahesabu na mtazamo wa haraka haraka?
Kwa mahesabu na mtazamo wa haraka, kama Simba atakubali kuwa kibonde kwa Yanga tena, mechi ya kwanza amefungwa, msimu uliopita alikufa mechi zote mbili. Kama atakubali kupoteza tena kwa mechi hii ya raundi ya pili, kupoteza mbele ya Yanga, hakika Yanga atakuwa bingwa. Lakini kama Simba atakubali, atagoma kufungwa na Yanga na kuamua kupindua meza, Yanga akipigwa na Simba raundi ya pili, hakika Simba anachukua ndoo. Kwa hiyo ubingwa uko katika sura hiyo. Taswira yangu mimi, kama Yanga akifanikiwa kumpiga tena Simba mara ya pili, ambayo itakuwa ni mara ya sita mfululizo, maana Master Gamondi amewapiga mara 4, hii akawapiga mara ya 5 msimu huu, hii tena akiwapiga itakuwa mara ya 6. Nadhani Simba kukubali kufungwa na Yanga raundi ya pili maana ni kutema ubingwa. Na Yanga akipigwa na Simba shughuli itakuwa imekwisha, kwa sababu game ya Yanga na Azam ni game ngumu kuliko Simba na Yanga. Azam wamekuwa wakicheza na Yanga wanabadilika, kitu ambacho sielewi badiliko hili linatokana na nini. Kwa hiyo nadhani Yanga mtani wa Simba na Azam ni shida kubwa sana. Ila Simba kwa Azam, Azam wanakuwa wepesi sana, ni watu ambao hawasumbui Simba, tofauti Yanga wanasumbuliwa na Azam. Kwangu mimi karata ya ubingwa ni mechi ya Simba na Yanga, atakayefungwa basi ndio bingwa katika hiyo mechi.
Yes, ni uchambuzi uliotukuka na kutamaitika hapa ndani ya Wasamalia Media. Bana, nenda YouTube, bonyeza neno subscribe leo kwanza kabisa kuweza kuhabarika kupata habari zetu kwa ujumla. Itatokea alama ya kengele, ukishabonyeza utapata notification na utakuwa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu zile ambazo zinaruka kila itwa usiku nje ya Dar es Salaam na nje ya mikoa ya Dar es Salaam. Bana, ulikuwa nami Njiva Osman na mchambuzi wako Abdalla Juma ambaye amejikita kabisa na udadavuzi wa mambo ya kimichezo. Kutokea hapa studio za Wasamalia, sina ziada na bye bye. Mpaka wakati mwingine tena.